Kabisa. Hapo sasa ukienda kumpa mwanaume anainyonya mashine yako safi na akiingiza kumebana mbamba na ataenjoy, utakuja kunishukuru baadaye. Hivi ni kwa nini baadhi ya wadada huwa wakiwavulia chupi wanaume mara moja tu wanaume hao wanapotea jumla, tofauti na wanawake wengine wanaume huweka kambi kabisa? Okay, kuna baadhi ya wanawake wengine unakuta yupo kwenye ile situation ya mapenzi, yuko romantic, mwanaume labda ndio yupo anaenjoy na sexy. Unakuta badala yeye apambane kushughulika na kile kitu ambacho kinafanyika pale kufanya mapenzi kwa hisia, unakuta anazidi kuleta shida zake. Baby, tukimaliza hapa kodi imeisha. Sasa unakuta vitu vingine lazima ujue kutenga muda. Kuna muda wa kuongelea mambo ya mapenzi na kuna muda wa kuongelea shida ambazo unazipeleka kwa mwanaume wako, sio unachanganya muda. Sasa ile pale pia inawatoaga sana wanaume kwenye njia, anaona sasa hapa tunafanya mapenzi au tunawaza kulipa kodi au tunawaza kwenda kusuka nywele. Kwa hiyo lazima ujue kutofautisha kwamba hapa nipo kwenye mapenzi na hapa nipo kwenye kazi. Kwa hiyo inabidi katika kuelezea hapo inabidi ufanye kitu kizuri. Lakini vile vile kuna baadhi pia ya wanawake unakuta sio wasafi, kwa sababu vitu vingi vinavyochangia mwanaume kuondoka, unaweza ukawa umekea kwenye mapenzi lakini mwanaume pia akafanyaje asirudi vile vile, ukajiuliza mbona nimejitahidi mapenzi yangu, kama viuno nimemkatia, nimempa yote, sio nini, vitu vingi kama hivyo. Nakuta kuna baadhi ya wanawake wamejaliwa wana harufu, yani wameumbwa hivyo tu. Baadhi yao wanasababishwa na uchafu. Unakuta mwanamke toka asubuhi kavaa chupi moja, hajakoga, kapigiwa simu na Juma tayari kapanda bodaboda, safari tena kuoga huko huko gesti. Hasa ukifika uogaji wa gesti upo haraka haraka, unafikiria hapa kuja kufanya mapenzi. Tofauti na ukioga nyumbani umetulia. Tofauti na ukioga nyumbani umetulia, unakoga vizuri. Kwa hiyo unakuta akifika hapa anajimwagia tu haraka kutoa jasho, hajajikosha vizuri mpaka ndani. Kuna taratibu za kujikosha vizuri mpaka ndani. Nadhani kama video nyingine nitazungumzia ujioshe vipi. Kuna baadhi ya wanawake mpaka leo hajui jinsi ya kuosha kei yake. Unakuta amekoga lakini akija kitandani, mbona simuelewi elewi. Mpaka baadhi ya wanaume, hebu umeoga? Nimeoga sasa hivi. Hebu tena nenda katawadhe. Uje kukutana na situation kama hiyo. Kama wewe ni mdada unayenitazama, ushawahi kukutana na hiyo situation, mtu anakuambia, wewe umeoga? Nimeoga sasa hivi au nimekuja, hebu katawadhe. Au anakuambia twende tena tukaoge. Ujue kabisa ameshaona kuna kitu. Wanaume wengine akiona anakupenda, kukwambia kweli tu anaona design atajisikia vibaya, ataona kwa nini iko hivi, kwa nini iko hivi? Kwa hiyo anaweza tu akakwambia ngoja nitakucheki, kwa ngoja nitakucheki. Mimi kuna siku nishakaa na mkaka mmoja hivi, ni rafiki yangu tu, akaniambia Love, nikamwambia niambie. Akaniambia hivi, kwa nini nyinyi baadhi yenu wanawake mnatoaga harufu sana kei? Nikamwambia harufu? Nikafanya kwanza alama ya mshangao. Akasema yani mimi nilikuwa katika maisha yangu sijawahi kukutana na mwanamke anatoa harufu kama mwanamke fulani hivi nitembea naye pande za Tegeta, ni anatoa harufu. Kitendo cha kuingia na kuvua chupi, chumba kizima harufu ilibadilika. Nikasema nini hiki? Nikasema hata acha nimwekee maji aende akajimwagie kwanza. Akamwekea maji, akampa na sabuni ambayo inanukia nzuri. Akaenda akaoga akarudi, harufu akawa bado anaisikia, ingawa imepungua ila bado inasikika. Akasema huyu demu mimi siwezi kumla kwa harufu hii. Kwanza haiwezi hata mashine yangu kusimama kwa sababu hii harufu inanitibua afu inanitoa kwenye reli kabisa, siwezi kuwa na hisia katika harufu kama hizi. Akamwambia hebu weka maji tukaoge tena, nahisi kama hujaoga vizuri. Akamwambia hey, kwa nini, mbona nimeoga vizuri? Akamwambia hapana, twende tukaoge vizuri. Akachukua maji kaenda kaoga naye tena vizuri. Akasema naomba nikutawadhe please, naomba. Yaani anafanya kama kimapenzi, anamleta kwenye mapenzi ili asijue labda anataka kuendelea kusafisha nini. Unaambia yule kaka kaanza kuoga na yule kaka, anamtawadha, anaingiza paka kidole, anatoa uchafu uliong'ang'anaa. Mnazijua zile shawa ng'ang'ana zile, akawa anatoa. Kuja kulala naye akaona fresh kabisa, akasema huyu kumbe ana tatizo, ana upungufu wa usafi, bado hajajua kujikosha vizuri, bado hajajua kujisafisha, kujiweka msafi, bado hajajua kwamba hii nyakati mimi naenda kukutana na mwanaume na mapenzi almost yanataka usafi.
Mapenzi bila usafi, hata kama ni fundi, mwanaume unaweza kaona na kukwepa kwepa hivi, hata kupigia siku ambazo ameshikwa sana. Unajua wanaume muone hivyo, ameshaweka huyu demu ambaye nikishikwa sana huyu nampigia, huyu demu wa kuspendi naye, huyu demu huyu nitatoka naye anytime, kwa sababu kwanza ana muonekano mzuri, yuko vizuri. Huyu hapa hapendi pesa, sura yake ya kawaida, lakini ana mapenzi ya dhati na yuko vizuri kitandani pia. Kwa hiyo huwa wanaweka hizi daraja. Kwa hiyo unajikuta atakupigia simu siku ambayo ameshikwa sana, haelewi inafanyaje, ndio anaona kuja nimcheki, ingawa ana harufu, lakini inaweza kuenjoy hivyo hivyo nikamaliza shida yangu kwa leo. Mtu anafanya mapenzi na wewe, pua anageuza huku. Kama ulishawahi kufanya mapenzi na mwanaume, wewe mdada unaniangalia, pua kaigeuzia huku, kila ukitaka kumgeuza huku anafanya hivi. Yaani hapo ujue kabisa kuna tatizo katika mwili wako, usafi mdogo. Jitahidi kuwa msafi. K unapoosha. Kwanza nikwambie kitu, ukitaka K yako itakate kabisa, itakate kabisa mpaka ilete na hali fulani ya kubana. Hebu chukua sabuni yako ya magadi, alafu chukua na maji yako kidogo ambayo ya moto tu kawaida, koga kidogo, alafu kisha koga, hebu jitazame sasa, sabuni inauma, mimi mbona haiumi? Sabuni haiumi. Chukua sabuni paka kwenye kidole chako, ingiza huku unamwagia na kopo, ingiza unatoa ule uchafu, unamwagia na kopo. Paka utakuja kuona hichi kidole unaingiza hivi ni kigumu, hakiingii. Mwanzo utakavyokuwa unaanza kukosha na hiyo sabuni, utaona kinaingia kirahisi, kwa sababu kwanza umepaka sabuni alafu pia bado ni mchafu. Kwa hiyo kuna hali fulani ya kuteleza, utaona kinaingia kirahisi. Endelea kumwagia maji huku unafanya hivi, unasuza, unatoa, unatoa. Kuna uchafu ambao huwa unabaki, kwa sababu wanaume wanapofanya mapenzi, wanapofika kileleni, wanakuachia uchafu ndani. Sasa usipokuwa makini, ule uchafu utatengeneza harufu, utatengeneza kunuka. Kwa hiyo kitu ambacho unachotakiwa, paka sabuni kidole chako, ingiza, chukua vimaji vyako ambavyo vya vuguvugu, unamwagia. Hata kopo 6 7, usiende na kopo moja. Unakuta mwanamke eti anaenda kukojoa, ana kikopo kimoja hivi. Are you serious? Kakopo kamoja. Labda kama umetoka kuoga muda sio mrefu, lakini kama ndio asubuhi unaamka, umeshalala mwanaume wako siku mzima, mmeshare mapenzi, mmefanya mapenzi, asubuhi unaenda na kikopo kimoja kutawaza, hauko serious bado. Yaani unatakiwa uchukue ndoo kabisa ukaoge kabisa ili umalize shughuli zako zote. Utaona kabisa hata kama unaingiza kile kidole, utaona kinakwama hivi. Ujue kusafi kabisa. Hapo sasa ukienda kumpa mwanaume, anainyonya mashine yako safi na akiingiza kumebana bam bam bam, na ataenjoy, utakuja kunishukuru baadaye. Asante sana mfuatiliaji wangu wa vipindi vyangu vitamu vya usiku wa mahaba. Hayupo romantic. Na unapokuwa wewe haupo romantic, hata mwanaume wako yule ambaye amekufuata naye unamtoa kwenye ile romantic ya mapenzi, kwa sababu mapenzi yanataka ushirikiano ule, onyesha hisia na yeye anaonyesha hisia, kisha mkija mkichanganya pale mnakuja mnapata kitu kizuri. Lakini ikiwa mmoja ndo ana hisia za mapenzi sana, mwingine akili yake inawaza labda vikoba, akili yake inawaza sijui wapi, kunakuwa hamwezi kupata kitu kizuri. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya wababa wanaishi na house girl. Unakuta house girl anachukua nafasi ya mwanamke, house girl anachukua nafasi ya kuwa mama mwenye nyumba. Sababu kubwa inakuwa ni hizo. Mara nyingi wale ma house girl kwanza wanakuwa wako care sana. Yaani kishaona ametongozwa na baba mwenye nyumba, anaona he, labda shida nizo nazo zitaniondoka, kwa hiyo nikafanya kitu kizuri. Unakuta wengine ni mafundi kuliko hata mamama wa mji. Unakuta akikushikia mwanaume wako, basi wewe utaondoka, utamwacha house girl, kwa sababu zinakuwa ndo kama hizo mapenzi. Wanaume wanataka kudekezwa, kufanyiwa vitu vizuri, wanataka kukatikiwa, wanataka kunyonywa, wanataka kukisiwa, wanataka yaani vitu vyote wanavitaka vizuri vya mapenzi. Ndipo unaona mwanaume hata ukimwambia na shida na kitu fulani, anakukea na kusaidia fast. Lakini ukiona unavuliwa chupi, wewe mdada unayenitazama hapa saizi, kama ulishawahi kulala na mwanaume kisha huyo mwanaume asikutafute tena, kisha huyo mwanaume akapotea mazima, kaa sana uchunguze, ujifikirie wapi ulikosea ili uweze kurekebisha. Kama kuna situation labda alikwambia kaa hivi ukabisha, mimi nataka nikae hivi. Sasa ushaambiwa kaa hivi, wanasema mimi napendaga hivi, mfurahishe yeye, kisha maliza mbona mimi napendaga hivi ndo nafika. Kwa hiyo na yeye inabidi afanyeje? Akusikilize, akufurahishe. Kishatoka hapo sasa wote mshakuwa sawa, mmefurahishana. Kwa hiyo kumepatikana furaha, amani na kuwepo, hata mapenzi hayawezi kufa. Na kasi yangu ngoja nimtafute, nilienjoy sana.